Na kifo cha mwananchi anaitwa Anna Julius Mwasimba. Yeye alikuwa na umri wa miaka 30, ni mkulima na mkazi wa Iyunga mkoa wa Mbeya. Huyu mwananchi amefariki jana, na ni kwamba mwananchi huyu alifika huko katika kijijini kwao kunaitwa Ihoa, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kwa ajili ya kupata matibabu ya kiroho baada ya kuwa amesumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo siku ya jana majira ya mchana, ndugu zake wakiongozwa na baba yake mzazi ambaye ni Julius Makanyenge Mwasimba, yeye ni mtu mzima na miaka 57, ni mkulima naye mkazi wa hicho kijiji cha Ihoa, ni baba yake mzazi. Kwa hiyo aliongoza ibada akiwa na ndugu zake wengine wawili, wamejifungia ndani. Lakini baada ya muda mchache yule binti alikuwa anafanyiwa ibada alipiga kelele nyingi tu kama za kuomba msaada, na wananchi walipofika walikuta tayari ameshafariki, amekufa. Kwa hiyo kufuatia kifo hicho, jeshi la polisi lilifika kwenye eneo la tukio na kuanzisha uchunguzi, kwa sababu hakikuwa kifo cha kawaida na bado uchunguzi unaendelea. Sasa kutokana na hilo tukio, tumeshikilia watu watatu na tumekamata watu watatu ili watusaidie kufanya uchunguzi. Baba mzazi Julius Makanyenge Mwasimba, kama nilivyosema, ana umri wa miaka 57, ni mkazi wa Ihoa. Lakini pia kaka yake na marehemu anaitwa Elias Julius Makanyenge, naye tumemshikilia, na mdogo wake huyu naye anaitwa Emmanuel Julius Makanyenge, kusudi waweze kusaidia kwenye uchunguzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba jeshi la polisi linataka wananchi kubadilika kifikra, kwamba serikali imejenga vituo vingi vya afya. Kuna vituo vingi vya afya na hospitali ili kusogeza huduma za kiafya kwa jamii. Kwa hiyo wanapokuwa wanapatwa changamoto za maradhi, ni vizuri wavitumie vituo hivyo vya afya kwenda kupata matibabu kuliko kujibana kwenye imani pekee na kuleta madhara ambayo tumeyaona hapo juu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.